Anauguza majeraha ya moto katika hospitali kuu ya Nakuru baada ya kudaiwa kuteketezwa moto kwa mafuta ya petroli na mmewe. Taarifa zinasema kuwa Lucy Nyira, ambaye ni mama ya watoto watatu, anadai mumewe Bernard Kariha alimwagia mafuta ya petroli na kuwasha moto baada ya kurejea nyumbani akiwa amechelewa. Polisi wamemtia mbaroni mshukiwa na kumzuilia katika kituo cha polisi cha Nakuru akisubiri kuwasilishwa mahakamani ili kujibu mashtaka ya kujaribu kuua. Alan Ochanda anaarifu.
Lucy Nyira hawezi kusonga mwenyewe, anageuzwa huku akionekana mwenye uchungu mwingi. Hakujileta hapa, aliletwa baada ya mumewe kupandwa na mori na kudaiwa kumshambulia kabla ya kummwagia mafuta ya petroli. Kisa na maana, Lucy alirejea nyumbani akiwa amechelewa kutoka jijini Nairobi. Kulingana na Lucy, mumewe ndiye aliyempa fedha na kumtuma jijini Nairobi kununua nguo ili aanzishe biashara.
Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwa nyumba, akakuja saa 3:30 akaniita, nikaenda. Juma nguo nilikuwa nimeweka huko. Sasa ile niliingia kwa nyumba, akanigonga kofi moja, akaniambia endea manguo. Mimi nikaendea kupeleka kwa nyumba, akaanza kunichapa, akanichapa, akanichapa. Mwishowe mafuta sijui ilikuwa wapi, nikasikia tu mafuta imenimwagikia kwa macho, akanimwagilia kwa macho. Sasa macho nikaona kama hioni tena. Sasa mimi kusema nduru, na akaitwa na majirani huko, akafunga mlango na ndani.
Mama ya mwathiriwa akisema amewahi kumsihi mwanawe kuachana na ndoa hii ambayo sasa imegeuka na kuwa balaa.
Mimi nataka akae huko jela. Silikuwa nataka kumua, si unasikia amesema amemwagilia mafuta huko kwote, mwili yote alikuwa anataka akufe. Tafadhali yeye akae huku hata kama asikie venye mtoto yangu anasikia.
Muuguzi msimamizi wa wadi ya wagonjwa wa majeraha ya moto Jennifer Mathenge akitoa hakikisho kwamba hali yake kwa sasa sio mbaya.
She's out of danger. We gave a lot of IV fluids to sustain the rehydration, and we feel we have done the best and we are doing the best. So we pray God that she comes out well.